Unajua Serengeti Boys kwanza walikuwa na problem ya tactical problem, matatizo ya kiufundi. Individual walikuwa vizuri. Tumeona kuna kitu tunasema tactical, technical na psychological pressure. Walikuwa wanacheza kiufundi lakini kwa pressure, hawakuwa hawajiamini. Umeona? Sasa ndio maana nimekwambia wanahitaji tactical solutions kabla mechi ya Angola kufanya vizuri, kwa sababu lazima ukumbuke kama tactical and technical performance yao ilikuwa haiko vizuri, umeona. Na kuna kitu tunasema tactical play na tactical knowledge, akili ya ufundi ambayo kama hauna tactical play, kama hauchezi kwa ufundi, kwa maana akili ya ufundi pia haipo. Umenipata? Ndio maana nimekwambia walipotea kwa sababu ya tactical, technical na psychological pressure. Wanacheza ufundi lakini wana pressure, hawajiamini. Umenipata? So hii ilikuwa kuna tatizo la tactical problem kabla game. Umeona? Na lazima pia ukumbuke kama kuna kitu tunasema defense ilikuwa nzuri, defensive tactics, defensive plan na defensive unity. Hizi mechi zilizopita walivyokwenda Rwanda, walivyokwenda kule Turkey, walivyokwenda Burundi, umeona. Lakini kuna kitu tunasema sharing the responsibility of marking, umeona, ile responsibility ya marking, ya man marking system, umeona, ilipotea kwenye mashindano haya, umeona, ya hii game ya AFCON. Sasa unaona kama ile discipline defending ya defensive tactics ilikuwa haiko vizuri, umeona. Tunarudi pale pale kwenye tactical, technical na psychological pressure. Umeona, hii timu haikuandaliwa vizuri kwenye mashindano haya. Umeona, lazima ukumbuke hivyo, kwa sababu lazima ujue kama kuna kitu tunasema kama striker combination play haiko vizuri, umenipata, ambazo mechi za nyuma zilikuwa nzuri kule Burundi, umeona. Sasa striker combination play na striker play na striker tactics kama Kevin John, umeona, ni mchezaji mzuri, umeona, kwenye taking play, attacking position, attacking movement, kupata tactical finishing, lakini kwa nini hakufanya vizuri hapa? Umeona? So kuna matatizo ya tactical, technical na psychological pressure. Hii timu iko inacheza kwa pressure, hawajiamini, na ukianza kucheza kwa pressure, kwa maana passing confidence, attacking confidence na psychological confidence ime drop. Umeona, penetrate kwenye attacking position na attacking movement, umeona. Na umeona striker technique na shooting technique yake ni nzuri, lakini bado kuna problem ya striker tactics, ufundi wa striker. Na tatizo la ufundi wa striker inakuja kwa sababu defense haiko vizuri na midfield control haiko vizuri, kwa maana game control haiko vizuri, anahangaika peke yake individual, umeona. Na lazima ukumbuke sasa, kuna kitu tunasema tactical and technical mistakes. Mnaanza ku create mistakes kama mnacheza kwa pressure ya ufundi, umeona. Lazima umpe mpinzani wako pressure. Unampa mpinzani wako pressure kivipi? Ukicheza vizuri, kwa maana una attacking pressure, umeona. Sasa wewe mwenyewe ukikuwa na pressure, kwa maana hauna attacking pressure, timu haipandishi, umeona. So hiyo tunakuja kwenye tactical na technical mistakes, umeona. Mechi ya juzi timu ina matatizo ya ball control ambayo ni technical skill ya dribbling, passing, shooting. Hii ni ukianza mpira lazima ufundishwe ball control. Ball control ilikuwa na matatizo, lazima wafanye kabla mechi ya Angola. Na kuna kitu tunasema tactical organization hawako vizuri, umeona. Sasa lazima wakumbuke pia kama kuna kitu tunasema walikuwa na matatizo tunasema 5 versus 5 attacking with speed, timu haiko vizuri, na 5 versus 5 attacking tactics pia hawako vizuri. Sasa unaona kama walikuwa vizuri na Rwanda, umeona, walikuwa vizuri walivyokwenda Turkey, hata kama walifungwa kibado walimfunga Australia ambaye ana football development kubwa. Umeona, kuna agent mmoja aliojiwa na journalist akasema Tanzania wamefanya vizuri, wamemfunga Australia na Australia wana kila kitu. Umeona, sasa unaona kama hawa jamaa walipotea sana kwenye tactical na technical mistakes. Umeona, na lazima ukumbuke kuna kitu tunasema crossing is a tactic to create chances of scoring. Cross ni ufundi. Sasa ufundi wa Taifa Stars pia ulipotea, ambayo ni crossing tactics. Umenipata? Sasa unaona kama kuna kitu tunasema Ukikuwa na man marking system nzuri ambayo nimekutajia, strengthen defensive marking, kwa maana hapo unasema unakuwa una concentration ya kitu tunasema increase protection of the goal. Unaona, kwa maana ile una increase protection ya kulinda goli lako. Umenipata? Sasa ndio maana nimekwambia lazima uwe na strengthen defensive marking na defensive unity. Defense ilipotea sana, umeona? Sasa timu ilikuwa inacheza kwa pressure sana, unaona? Na lazima ukumbuke kama Nigeria kuna kitu walikuwa wanafanya, walikuwa wanajiamini na waliamini, tunasema important of their movement. Walikuwa wanajua umuhimu wa movement yao. Goli ya kwanza ilikuwa movement, passing and movement kwenye attacking play na attacking position, wakapata finishing skills na finishing speed au shooting power. Umeona? Sasa unaona kama na Nigeria wanajua umuhimu wa movement, umeona, wa kwao ambayo ni passing and movement, tactical movement, counter attacking movement. Umeona, hizi zote ni movement. Huwezi kuwa na counter attacking bila movement. Umeona? Sasa walikuwa wanajua umuhimu wa movement, wame create chance na wame score. Kuna kitu tunasema midfield play passing square. Ikianza kupigwa passing square kwenye midfield, una problem wewe, kwa maana wana psychological confidence, wana attacking confidence, wamejiamini. Ukianza kupigwa passing square na passing triangle au three touch passing, kwa maana wewe sasa una matatizo makubwa, kwa sababu timu ya Uganda walikuwa confident, ni kama wamezarauliwa kiufundi. Umenipata? Sasa hii ni problem kubwa, kwa sababu ukiangalia wale walikuwa na kitu tunasema technical tactical individual finishing, walikuwa wanafanya vizuri tactical ufundi na technical individual finishing. Goli la tatu la Uganda ilikuwa hakuna man marking system, ndio maana nimekuambia ilikuwa free header ile. Ndio maana nimekuambia strength and defensive marking lazima wa improve kabla mechi ya Angola, umeona? Na lazima wakumbuke pia Nigeria walikuwa kuna kitu walitumia tactical free kick, goli lao la pili au la nne, kitu kama hicho. Sasa unaona Taifa Stars na Serengeti Boys walikuwa na matatizo ya tactical, technical, psychological pressure kutoka defense, midfield na attacking play. We Kevin John striker mkubwa anafanya vizuri, attacking position, attacking movement, counter attacking movement, tactical finishing, yuko vizuri, lakini timu ilikuwa ina pressure ya ufundi. Lakini mimi kitu kikubwa nitalaumu ni technical bench. Hauwezi ukawa na goalkeeping coach kuwa msaidizi wako. Huwezi ukawa na Peter Manyika. Mimi Peter Manyika rafiki yangu na mwalimu wangu, nishakuwepo pale academy yake, umeona. Lakini hii ni mashindano makubwa, umenipata? Kuna world champion amekuja hapa na uko kwenye group yake. Kwa nini hawajamrudisha Kim kwenye technical bench au kumchukua Amunike ambaye alishashinda ubingwa wa dunia wa under 17 ya Nigeria kwenye technical bench? Mna two coaches kwenye technical bench ambaye moja ni head coach na second ni goalkeeping coach, na mko kwenye AFCON. It's a big mistake, big mistake tumefanya kwenye technical bench wale. Sasa kilichowaua Serengeti Boys, kuna kitu nasema tactical experience team. Nigeria ni tactical experience team, washashinda World Cup, umeona, wana experience ya ufundi kwenye mechi kubwa, ndio yale ya TP Mazembe na Simba, umenipata? Sababu Simba wamefunga kwa sababu ni tactical experience team. Mazembe, umeona, nime jump kwenye position ya Simba. Simba alikuwa wa kill game yote walivyokuwa National Stadium. Umeona? Sasa unaona kama kulikuwa na problem kubwa ya technical bench ambayo sasa hivi inabidi watafute tactical solutions kabla game